Kama sehemu ya maadhimisho ya kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, naomba kwa heshima kubwa niwataje washindi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka wa 2018 na zawadi watakazopewa kwa utaratibu utakaopangwa baadaye. Washindi hawa wamegawanyika katika makundi yafuatayo. Kundi la kwanza ni mkoa wa Geita, utapewa kikombe na cheti maalum kwa kuwa mwenyeji wa uzinduzi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2018. Makofi kwa mkoa wa Geita. Kundi la pili ni mkoa wa Tanga, unapewa kikombe na cheti kwa kuwa mwenyeji wa kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru, kumbukumbu ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na wiki ya vijana kitaifa kwa mwaka 2018. Tanga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, washindi wa kanda tano zifuatazo watapewa zawadi ya kikombe, cheti na fedha taslimu shilingi milioni 1 kila mmoja kama ifuatavyo. Mshindi wa kanda ya kwanza yenye mikoa ya Mwanza, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Arusha, Mbeya, Geita na Songwe ni halmashauri ya jiji la Arusha kutoka mkoa wa Arusha. Mshindi wa kanda ya pili yenye mikoa ya Tanga, Morogoro, Tabora, Iringa, Njombe, Simiyu na Shinyanga ni halmashauri ya wilaya ya Kishapu kutoka mkoa wa Shinyanga. Mshindi wa kanda ya tatu yenye mikoa ya Ruvuma, Singida, Dodoma, Manyara, Kagera na Mara ni halmashauri ya wilaya ya Mbulu kutoka mkoa wa Manyara. Mshindi wa kanda ya nne yenye mikoa ya Pwani, Lindi, Mtwara, Kigoma, Katavi na Rukwa ni halmashauri ya wilaya ya Chalinze kutoka mkoa wa Pwani. Mshindi wa kanda ya tano yenye mikoa ya Kaskazini Pemba, Kusini Pemba, Kaskazini Unguja, Kusini Unguja na Mjini Magharibi ni wilaya ya Kusini kutoka mkoa wa Kusini Unguja. Mwenge oye! Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, naomba sasa nimtaje mshindi wa kitaifa ambaye ni halmashauri ya manispaa ya Sumbawanga kutoka mkoa wa Rukwa. Mshindi huyu atapewa zawadi ya kikombe, cheti na fedha taslimu shilingi milioni 5.